Salamu alaikum. Ni Jumamosi ya tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 2020 na ngapi? 25. Ndio Jumamosi ya mwisho mwezi Aprili. Karibu kwenye Bahari ya Elimu, Hassan mwana wa Ali. Hili limeazima jirani bwana. Wajua tena kipindi hiki Bahari ya Elimu kipo kwenye runinga TV47 na pia Radio 47. Inabidi tuongee na majirani kwa utulivu. Sasa huwa tunajifunza neno moja moja kila Jumamosi. Sasa neno ni hili mpiko. Ni fimbo au mti wa kusaidia kuchukua mzigo baina ya watu wawili. Wewe ulikuwa unafikiri mpiko ni kile kilichopikwa na mpishi, ama ulikuwa kuna mpiko na mpigo? Sasa hili ni mpiko. Lakini karibu sana. Taita Sakwa, kuna makala maalum anazungumza, anaulizana kama kuna wahenga kweli bado wapo. Utasikiliza kwenye kipindi hiki cha leo. Huyu ni Abubakar Talwa, shekhe mwenyewe. Abu, tarajia nini leo kutoka kwako?
Karibu sana. Jumatatu shule zinafunguliwa. Mwalimu, mwanafunzi na mzazi, tumejitayarisha vipi? Karibuni.
Mbona unatutisha bwana? Baadhi yetu hatujalipa karo bwana. Hata wewe karani, amka kumekucha.
Amka twende shule.
Gatanga, vipi baba leo tuandalia nini?
Naam. Leo nimeandalia shairi linasema tarehe 17 tupatane St. Teresa's kule Eastleigh. Itakuwa kongamano la makongamano kubwa zaidi.
Naona unafuata nyayo za Abubakar Talwa. Sasa hapa kabla sijaja kwa guru mwenyewe, unaweza ukamwona katibu mtasi. Huyu ndiye mama taifa kutoka ikulu ndogo, sio ikulu kubwa, nimesema ikulu ndogo. Ikulu kubwa tutaelezwa ilikuwa Champala. Sasa amekaribia sana. Hii jezi nataka kuiona. Hii utajua imetokea wapi moja kwa moja. Hii ni Uganda, hii ni Kenya na hii ni Zanzibar. Mwalimu mwenyewe, daktari, profesa, msomi, ulama, Indindi mwenyewe, mbunge mtarajiwa.
Asante.
Ama hiyo azma ipo?
Ipo mbunge mtarajiwa na rais mtarajiwa wa Kenya.
Na hivi na hujaingia bungeni ukiingia je mashavu shekhe, mashallah.
Yatapungua yenyewe.
Karibu sana Indindi. Tuna mengi ya kuzungumzia haswa ile safari ya kwenda Pemba.
Nashukuru, nafurahi. Pemba ndio. Kwa mwaliko wa Umoja wa Washairi wa Pemba, twende tumuenzi mtiribu mmoja Pemba.
Aha. Bwana nimemaliza. Kuna mtu sijamtaja? Kuna mtu sijamtaja?
Yupo mzee hujamsema.
Oh. Huyu kijana mdogo sana huyu. Sasa angalia kuna papa mazishi yake ni leo. Na Abu ameniambia huyu ni baba.
Huyu ni baba
Na mlezi wa lugha.
sana.
Sasa amerejea kutoka Uganda. Maazimio atatueleza kilichosemwa, lakini nimefurahishwa sana na cheti hiki. Cheti cha heshima kinatolewa kwa Profesa Wallah bin Wallah. Abu tutapanga mwenyekiti wetu. Piga naye picha mtuze. Alafu angalia jezi ni ya Uganda. Uraia, uzalendo. Wewe unapiga za Man U, Chelsea, una yote ya Kenya. Abushi, kuwa na uzalendo. Hata msemaji wa serikali anasema tuwe na uzalendo.
Kuna mwanzo wa kila kitu na huu ndio mwanzo, nimekubali.
Kule Pemba tutarajia vitu kama hivyo.
Naam.
Huyu pia kijana pia anaenda Pemba.
Tutarajie vitu kama hivyo, lakini atakosaje?
Oh, sherehe si sherehe bila sherehe, si sherehe bila mvinyo.
Atakosaje? Bila huyu.
Hamna mchuzi bila kiungo.
Maanake hii ni Enzi Ningali Hai, ni mmoja katika watu waliotandika zulia la Mnienzi Ningali Hai, na amekuwa mshiriki hai wa Nienzi Ningali Hai hadi hivi sasa. Kwa hivyo tunamtarajia Pemba.
Aha. Bwana we, ni Bahari Elimu Spesheli. Usibonyeze kidude, hapa ndipo.